Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Mnazi TV, karibuni sana. Mimi naitwa Simon na leo tupo mtaa wa Morombo, na kubwa zaidi ambalo limetuleta kama ambavyo unatazama hapa mbele yetu, kuna mzee ambaye huyu ni baba yetu, kuna wengine ni babu yetu, kuna wengine ni mjomba wetu ambaye amekumbwa na matatizo mawili matatu ambayo sisi kama Mnazi TV ametufanya tuweze kusogea sehemu ambapo anaishi, na lengo kubwa ni kuja kuzungumza naye, lakini pia kutoa kidogo ambacho tumeweza kubarikiwa ili kuweza kusapoti, lakini pia kuendelea kumpatia ahueni ya maisha, kwa sababu muonekano wake na of course kitu ambacho kinahitajika sasa hivi kwenye maisha yake ni msaada kutoka kwa sisi ambao kwa namna fulani Mungu ameweza kutubariki. Sasa kwa wewe pia ambao unatutazama, nina mengi ya kumuuliza na nina mengi ya kufahamu kutoka kwake, lakini pia hata wewe unatutazama ukifahamu itakuwa nzuri pia kwa ajili ya kutoa msaada na vitu kama hivyo. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Idi Bakari Mpaya.
Okay.
Mzaliwa baba yangu. Baba yangu ni mtu wa Kigoma, wilaya sijui ni wilaya inaitwa Kasulu, ndo alitokea kule. Kwa hiyo akaja akaanza maisha kule baada ya kutoka Kigoma, akawa anaanza maisha hapa mkoa wa Arusha. Akakaa kule. Bahati sasa akawa amepata kiwanja akanunua sehemu za hapo Bauda. Basi akajenga akajenga. Bahati mbaya baba alipokuwa amekaa alikuwa na wake wanne. Kwa hiyo katika wale wake wanne, baada ya baba kuwa naye pale, kuna wawili baadhi aliwaacha, ambaye mmoja wapo ni kama mama yangu mimi mzazi, akaolewa na mwanaume mwingine, akawa anakaa sehemu moja inaitwa Seliani kule kama unaenda Ngaramtoni. Basi yule mama kule kukaa, mimi nikawa mtoto wake nienda kumsalimu, nikakuta mama anaumwa ziwa. Ziwa kikiwa nakamua ziwa lake linatoa sana damu. Sasa kuna dada yangu mwingine ambaye anakaa Nduruma, akaenda akawa nakaa naye kule anamuuguza mama. Atatuambia sisi kama mimi niko na mama. Basi wakati mimi niko nakaa kule nyumbani, walishaachana na baba. Basi baba yangu kwenda kufanyiwa operation, alipopata matatizo akafariki. Kufariki basi wale ndugu zangu wengine wakauza ile eneo tulikuwa tunakaa. Kwa hiyo ndio mimi wakaamua sasa, kwa sababu nilipata matatizo nikakatwa mguu mwaka 2007, nisagonga na gari maeneo ya Ngarenaro. Kwa hiyo mguu haufai kuwekwa chuma wala POP, ikabidi nikatwe.
Nikukatisha hapo kidogo. Umesema kwa upande wa baba alikuwa na wake wanne, na miongoni mwa hao wake wanne mama yako pia alikuweko.
Ndio.
Kwa upande wa kwa mama yako mlizaliwa wangapi?
Tulizaliwa kwa mamangu tulikuwa wanne, ambaye ni mama mmoja baba mmoja.
Wewe ulikuwa wangapi?
Mimi nilikuwa wa pili, wa kwanza alikuwa ni wa kike, amefia Muhimbili Dar es Salaam, aliumwaumwa tu na maradhi gani akafia. Wa pili ndio mimi, alafu kuna wengine wawili wa nyuma ambaye mmoja nililetwa naye baada ya kununuliwa nyumba, akaja akaniambia, kaka, naumwa ziwa, naumwa ini, naumwa ini. Siku ya pili analalamika hivyo hivyo, kupelekwa Mount Meru, daktari akamwandikia kwamba huyu asipelekwe nyumbani, asipewe dawa, aandikiwe kulazwa. Akalazwa wodini. Ndio siku ya pili watu wanampelekea chakula, wanaambia ndugu yenu yuko mochwari, fanyeni bidii ya kwenda kuchukua gari mumpeleke nyumbani. Kwa hiyo hapa nimebaki mwenyewe.
Kwenye upande wa tumbo la mama yako wewe ndio umebaki mwenyewe.
Tulikuwa wanne.
Na upande wa ndugu zako wengine wale upande wa wale wake watatu ambao wamebaki wa baba wako wapi?
Kuna mmoja ambaye baada ya mdogo wangu nilikuwa nakaa naye hapa. Hapa tumehamishwa mwaka 2014, tumekaa 2015, 2016, 2017. Mwezi wa sita ndio mdogo wangu na akasema kaka naumwa ini, akafariki. Kwa hiyo nikaondoka, kuna dada yangu ambaye mama yake ni mwingine, lakini tumechangia baba. Alikuwa anakaa sehemu moja huko La City, lakini mazingira nikawa nakaa naye mimi, nikawa naona tena kama vile kuna vitu vingine pia mimi nilikuwa na vihitaji havitaki, nikaona kama nakaa kwa shida, nikaamua nirudi hapa. Kwa hiyo wenyewe wakawa wamenigeuka, wakasema kwamba tuna ile eneo tunataka tufanye biashara, nikakataa. Wanipangishie nyumba, nikakataa. Kwa hiyo hapo wamesema kwamba hamna cha kumpelekea chochote kile, atahusika mwenyewe na atapambana na hali yake aliyokuwa naye. Na wanajua kabisa mimi huku sina kazi, sina ndugu sema atapika chakula niletee.
Ndugu ndo kama nyie mliokuja kunisaidia, kama leo mmeniletea hapa mikate, mmeniletea mchele, mafuta.
Okay. Mimi natamani kufahamu baada ya ndugu kufanya vile vyote ambao ni ndugu zako kwa upande wa mama zako wengine ambao mnashare baba tu, kuna sehemu yoyote labda umeshawahi kupeleka walau malalamiko kwa ajili ya kupata msaada zaidi?
Sijawahi kupeleka malalamiko kwa yoyote wale, kwa sababu kuna watu waliniambia kwamba kama wale ndugu zako wameamua kukutenga, labda useme upeleke malalamiko. Mimi sikutaka kuwa na roho hiyo kutokana na nini? Nimesema kama wenyewe kama wamenitenga, wamenitosa, basi namuomba Mungu tu wenyewe kama mshaamua kwamba hatumsaidii chochote, hatumpelekee cha unga wala cha dagaa wala kitu yoyote, kama sabuni kama mlivyoletea nyie mafuta. Basi nikasema mimi namwachia Mungu tu, namuomba Mungu wangu, Mungu ataniwekea baraka zake mwenyewe na ataniwekea wepesi wa kunisaidia.
Ukiachana na familia kwa upande wa baba mama, kwa upande wako labda hauna watoto, mke?
Mimi mke nilizaa naye watoto wawili. Baada ya hapo, baada ya kukatwa mguu mwaka 2007 mwezi wa pili, mwanamke akakimbia kwa akajua mzee zoezi la kutafuta hela tena hawezi. Zoezi la kuleta hela, labda nilikuwa nikipata hela namletea, labda namnunulia kanga, namnunulia kitenge. Akajua mzee tena hawezi kazi, ataingizaje hela? Basi huyo mwanamke aliishia kwao.
Watoto wana umri gani sasa hivi?
Yaani watoto nilivyokatwa mguu mwaka 2007, mtoto wake wa kwanza nilizaa naye 93 wa kiume, wa pili wa kike 97. Kwa hiyo wa kike na mama yake hawajaja kuniangalia Mount Meru kwamba kujua kweli yule mzee amekatwa mguu, wawe na ushahidi, hawajataka. Alichofanya tu ni aliondoka akaenda kwao. Sasa yule wa kiume alikuja kunitafuta Mount Meru. Baada ya kuja kuniangalia, akaniambia kule pia nimemtoroka mama kuja kukuangalia baba. Nikamwambia basi mimi niko hapo, ukikosa usafiri wa kurudi nyumbani, wanakaa pale Mtwambu kwa mbele kuna kijiji kinaitwa Rotia kabla hujafika Karatu. Nikikosa usafiri wewe njoo tulale hapa hapo hospitalini. Bahati akawa ameondoka. Lakini baadaye kuja kunitafuta akakuta kule nimeshapewa discharge ya kuondoka kurudi nyumbani. Kanitafuta ile tunakaa kumeuzwa. Kwa hiyo kuulizia watu wanamwambia labda akipata upande wa ndugu wanamwambia baba yako alishakufa, ili asipate nini moyo wa kunitafuta. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawajui mimi niko wapi.
Natamani kufahamu kwa sasa hivi maisha unayaendeshaje? Yaani namna ya kupata chakula, kujikimu hivi mahitaji madogo madogo ikoje?
Mahitaji madogo madogo ambayo mimi nitakuwa niyahitaji, ambayo ni labda yanakuwa nani nakuwa sina. Eza kama vile chakula, eza kama vile nilivyoletea kama ni hizi sabuni, eza mafuta ya mboga. Kuna vitu vingine ambayo mimi nitakuwa sina, vinanilazimu labda nitakuwa na hela kidogo, labda nataka saa nyingine labda ninywe soda. Sasa hapa sina kazi yoyote ambayo inaweza kuniingizia hela, inanilazimu nitoke. Na kutoka kwangu mimi ni mpaka nijiburute. Ndio watu wakiniona napojiburuta, haijalishi kwamba suruali itakuwa imechakaa, imepasuka, lakini hapo nikishatoka wale watu ambao wakiniona wanaguswa na roho ya huruma kama nyinyi mlivoguswa na kunifuata, basi mbona chochote ananisaidia.
Okay. Kwa haya mazingira unapoishi ni nyumba ya nani?
Ndio hapo napokuambia kulipokuwa na baba yangu alipoanza maisha, alivyojenga pale sehemu ya Bauda, alivyojenga baada ya baba kufanyia operation akafariki. Sasa ndugu zangu kwa upande wa mama wengine wakaamua ile sehemu kuuzwe, wakapauza. Basi walipopauza ile ile ilipopatikana wakaweka nini mahesabu na yule mnunuaji ambaye ndio tajiri, wakajua kwamba hii hela itakuwa tusiwape watoto wa marehemu. Kama sisi tulikuwa wanne, nimekwambia wa kwanza ni wa kike, wa pili ndio mimi, na kuna wengine wawili wa kiume walionifuata. Kwa hiyo wote wamefariki, nimebaki mwenyewe. Kwa hiyo akapiga mahesabu, ile hela iliyouzwa ile kiwanja isigaiwe watoto, wagaiwe wake za nini, za marehemu ambao walikuwa wanne. Kwa ile kapigwa mahesabu, tukiwagaia watoto itakuwa hela itatosha. Kuna huyu dada yangu anakaa la siti, yeye ni mwenyewe, angetaka naye mgao wake. Mimi mwenyewe pia ningetaka labda mgao wangu.
Na kuna kaka yangu anakaa maeneo ya Shamsi, labda naye angetaka naye mgao wake mama yake. Sasa sio mtoto, ni mama yake lazima angepewa. Unaona? Sasa wakapanga tuwagaie wake zake. Sasa bahati mbaya mama yangu ameshaenda mbele yake, amefariki. Kwa hiyo hapa nimenunuliwa badala ya mama. Yaani hapa niko badala, kama mama angekuwa yuko hai ningekuwa hapa nakaa na mama. Kwa hiyo hapa nimenunuliwa, nimefaulishiwa na mama.
Sawa, mimi natamani tumalize. Ombi lako kwa serikali, ombi lako kwa watumishi wa umma, ombi lako pia kwa Watanzania ambao wanakutazama ni lipi?
Ombi langu mimi kwa Watanzania nawaomba kikubwa zaidi, kama ndugu yangu hata nirudisha kwenye mtandao na mmeniona na mpaka sasa hivi wanazidi kunifuatilia. Kikubwa zoezi langu mimi nataka mambo mawili. Nisaidie mchango tu kwa msaada wowote wa Tanzania wenzangu, kama kuna wajukuu wadogo zangu, nichangie mchango wenu tu. Kuna kibaskeli ambaye nitakao nitembee nacho, ile zoezi la kuomba watu mpaka wanisaidie litapungua. Ndio ndugu yangu alisema hicho kibaskeli kinauzwa 2,900,000. Kwa hiyo kile kikipata kile kwa mchango wenu wa Tanzania wenzangu, wadogo zangu, wajukuu, kitanisaidia sana. Ile zoezi la kujiburuta litakuwa limepungua na itakuwa sio rahisi nimuombe mtu, litanisogeza mahali ya kwenda kwa muda mchache na kurudi kwa muda mchache kuliko hivi ninavyojiburuta nachoka. Kwa hiyo ombi langu ndio hilo, nikipata kile kibaskeli, kama mtanisaidia mchango wenu, muamue mtanifanyia biashara gani, ili hata ile zoezi la kwenda kuomba msaada, ili kwa siku tujue baba yenu, mzee wenu akosi hela kama ni 10,000, 15,000, wateja watakuja, hii biashara ambayo mtaamua kunifungulia nyinyi. Kwa ile zoezi la kwenda kutembea, nitakuwa labda ni kibaskeli kipo, nitakuwa kama ni kanisani naenda au kama ni msikitini. Maanake mimi ni Mwislamu na kanisani sio mpaka uwe Mkristo au Mwislamu, ile ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ukienda tu maombi yako yanasikilizwa. Kwa hiyo Mungu akinisaidia, mkinipatia kile kibaskeli kinauzwa 2,900,000 na nikifunguliwa biashara, basi nitawashukuru sana kwa hiyo maombi yangu.
Sawa mzee, tumezungumza naye mengi na imani umeweza kupata maelezo sahihi ambayo pia anahitaji baiskeli ambayo ina gharimu ambavyo anasema, lakini pia na yeye amepewa maelekezo ni 2,900,000 kwa sasa hivi. Kwa kama kwa chochote na kwa lolote utatamani kutoa, na si tu ile baiskeli, lakini pia kuna michango mingine ambayo unaweza ukawiwa. Kuna kama sabuni kwa ajili ya kufanya usafi, kuna vyakula, pesa, lakini pia ya kujikimu binafsi yeye kama yeye, unaweza ukatoa msaada wako, na namba za kutoa msaada wako au kumpata yule ambaye yupo karibu na mzee wetu hapa zinapita hapo chini kwenye screen yako. So wakati unaziona unaweza ukazikopi then ukaja kutoa msaada wako kwa kile ambacho umeweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kutoka hapa Morombo, hii ni Mnazi TV, mimi naitwa Simon. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu, endelea kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.